Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Musa Soa au Dr. Mussa. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nakuletea elimu uweze kumfahamu Jini Yusuf, jini mwenye kumcha Allah, jini mwenye huruma na Allah, jini mwenye huruma na binadamu, jini asiyekuwa na madhara ya aina yoyote, jini mwenye kutoa mali, jini mwenye kutoa utajiri mkubwa sana, kama unaweza ukamweka karibu na ukaweka naye urafiki mkawa kitu kimoja. Je, Jini Yusuf unamfahamu wewe? Wazazi wake unafahamu? Babu yake unamfahamu? Na mama yake pia unamfahamu? Je, malaika anayemtawala Jini Yusuf unamjua ni nani? Na jini anayemtawala Jini Yusuf unamfahamu ni nani? Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa ninazitoa. Hii ni episodi ya pili, ni jinsi gani unaweza kumuita Jini Yusufu bin Abdullah bin Hayem bin Alim bin Mure. Ni jini ambaye anaishi katika mji wa Madina katika wilaya ya Musaibin. Vile vile ni jini aliyesilimu enzi za Mtume Muhammad Said sallallahu alaihi wasallam kama nilivyoelezea katika episode 1. Ni jini ambaye anatembea na taji la dhahabu, viatu anavyovaa ni viatu vya dhahabu, hata saa yake vile vile ina mchoro wa mifupa ya binadamu, hasa ile ya uti wa mgongo, lakini pia saa yake ni ya dhahabu. Ni jini ambaye nyumba yake imetengenezwa kupitia sufi. Sawa eh? Na ni jini ambaye mwenye kutoa mali na utajiri mkubwa sana. Ni jini mcha Mungu, jini mwenye huruma, mwenye kujua shida za aina yoyote za binadamu. Ni jini ambaye ana wafuasi wake wawili na wote wanafanana kila kitu kasoro majina tu. Na vile vile kama nilivyosema, jini Yusufu bin Abdullah bin Hayem bin Alim bin Mure ni jini ambaye anatawala siku ya Jumatatu, na jini anayemtawala jini Mure anaitwa Lehtatilhi, na malaika anayemtawala jini Murehe anaitwa Jibril, na jini Mure au jini Yusufu ni mfalme wa wafalme, ni mkuu wa wafalme katika koo za majini anazozimiliki 388. Sawa eh? Lakini kama nilivyosema, jini Mure ni jini mtakatifu, na jini Mure ni jini ambaye anahitaji haki na sheria. Hataki upindishe haki na sheria kabisa kama unahitaji kummiliki. Na ni jini mwenye sentimita ya urefu wake kama nilivyosema, kama hujaona episode 1, ni sentimita 150, na unene wa mikono yake na sentimita 30, na vile vile mkono wake una urefu wa futi 10. Sawa eh? Ni sawasawa na mita 3 hivi na pointi. Lakini ni jini mwenye sauti nzuri, ni jini mpole, mnyenyekevu, na ni jini mcha Mungu, na anapenda kuvalia mavazi meupe yeye na wafuasi wake, na anatawala siku ya Jumatatu. Na vile vile ukihitaji kumwita jini Mure, tuende kwenye point, au jini Yusufu bin Abdallah bin Hayem bin Alim bin Mure, unawezaje ukamwita? Cha kwanza, hakikisha ufanye vitendo vizuri ndani ya siku 7 mfululizo. Yaani katika vitendo vizuri ndani ya siku 7 mfululizo, lakini ndani ya siku 7 uwe unavaa nguo nyeupe, unajipulizia marashi yenye kunukia vizuri, na kama una uwezo wa kuwasha udi basi unawasha kila siku, na uwe unasoma surati jini at least moja kwa siku, ukawa na unamtaja Mure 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 au Yusufu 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 mara 1000 au mara 2000 au unavyoweza, wakati unakaa ndani ya siku hizo 7. Huna haja hata ya kufunga. Sawa eh? Na huyu jini kama nilivyosema sio ibilisi, ajalaaniwa kama alivyolaaniwa Maimun binti Debak binti Hafifu binti Abu Noa, na ni jini mtakatifu, hana shida ya aina yote ile, isipokuwa akikupa utajiri, utajiri wake uutumie katika njia za kheri. Kwa hiyo utachotakiwa kukifanya, Ndani ya siku 7 utakuwa unavaa mavazi meupe, unajipulizia perfume zako nzuri zinazonukia, unawasha udi wako na unasoma surati Jini at least moja kwa siku, na utakuwa unamuita mara 1000 au mara 2000 Yusuf Yusuf au Mure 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 wakati unawasha udi wako. Sawa eh? Baada ya siku ya 7, yani siku ya Alhamis saa 11 jioni, basi utachokifanya, hakikisha utengeneze saiko yako ikiwa nzuri, ambao utamwitia kiumbe wako ili uweze kufanya naye mazungumzo. Na wewe utaweka tena saiko nyingine, ambayo saiko moja atakaa yule jini wako, jini Yusuf, na saiko nyingine utakaa wewe. Na hakikisha usitoke ndani ya saiko wakati unafanya mazungumzo. Na ni vizuri pia kabla hujaanza kumuita jini Yusufu au kiumbe wa aina yoyote, kwa unapendelea sana kuita viumbe ili uweze kupata utajiri, hakikisha mwili wako uwe msafi, usiwe mdhinifu. Hakikisha uoge dawa za kuondoa mikosi, uoge dawa za kuondoa nuksi, kuondoa mabalaa, yani uwe na nyota yako safi kabisa. Ndani ya siku 7 ndipo uanze kuvaa hayo mavazi yako na kuchoma udi na kumuita. Sawa eh? Katika siku ya Alhamisi, siku ya 7, nadhani tuliishia hapo, utasoma surati Jini kuanzia aya ya 9 mpaka aya ya 15. Utasoma mara 21 au unaweza ukasoma hata mara 25. Wakati unasoma unatia nia kwamba na kuhitaji jini Yusufu bin Abdallah bin Hayem bin Alim bin Mure, na kuhitaji hapa tuonane tuweze kuzungumza, mimi na shida kadha wa kadha. Basi atakapokuja, basi hakika atafika na utazungumza naye. Huwa hachukuagi muda katika kumwita, lakini pia huwa hachukuagi muda wa mazungumzo marefu. Atatumia dakika zake 5 au dakika 10 na ataondoka. Kuhakikisha kabla hujamwita uwe na maswali na una vielelezo vya kumweleza. Atapokuwa amefika utamwambia mimi nina shida kadha wa kadha, nahitaji 1 2 3, basi ndivyo itakavyokuwa. Sawa eh? Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba subscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa ninazitoa. Ukiwa nje ya nchi kwa tiba pamoja na dua, unahitaji kuwasiliana na mimi Dr. Mussa, usisite kubonyeza alama ya jumlisha 255 784 120 592 au alama ya jumlisha 255 718 58 9352. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, inshallah.